Mishiyuwe ni nini, ni nani ule tulipashi kwanza kuchunga hapa hii asubuhi. Tulitanguliaka kutayarisha sema leo tutapatana sa banduku. Sa banduku bamingi habakuye juu balikuwa banesha kutayarishaka kule batenda.
Ainsi, je pense donc que nous faisons
Mina wazia ni mzuri kama shibote tukunakuya mbele ya uso ya Mungu
nos besoins
na mahitaji tukunayo na biote bile vinaweza kutugusa.
Nous avons reçu beaucoup d'enseignements et
Tunesha kushikia mafundisho ya mingi, mafunulo ya mingi muneno
n'importe
kupita bizazi vyote, kupita manyakati yote ya kanisa.
quel âge de l'Église, mais Notre vie de foi,
Sasa kumambo ya maisha yetu yenyewe ya bwaminifu, namna yetu ya kuishi,
d'être une bénédiction pour les
njuu tukuye sasa baraka kubengine, Kutaka kwetu njuu tukuye baraka njuu ya bengine, juu Mungu anze sasa kututumikia.
bénédiction pour les autres. Quand il s'agit de l'utilisation que
Kama unaangalia namna vile Mungu sasa kunitutumikia, unaangalia bintu bikunitushindwisha na leo
de ce qui dérange
bile bikunakwarisha, bikunauji bengine, mara mingi atuvumbuleyo ukisema kunaweza kuwa ndani yetu kintu kibaya kikuna uji bengine, kikuna kwarisha, na yote ile kuna kwarisha, kuna uji bengine, aisaidie bantu baungane mkimoya roho, baungane mkimoya mkiroho, lakini kunalabisha bintu.
Je ne savais pas
Mishikuyuwe ni nani, ni nini ule tulipashi kuchunga hapa, njuu tulikuwa tulisha kutayarishaka tangia mwako mwanzo kuya pamoya sa banduku. Sa banduku bamingi abakuye juu balikuwa banesha kupanga kule batenda. Mina wazia ni mzuri kama shebote tukunakuya mbele ya uso ya Mungu na mahitaji ile tuko nayo na yote ile inaweza kwanza kutukamata, kutugusa.
Beaucoup d'enseignements et de révélations
Tulisha kupokea mafundisho ya mingi, mafunulo ya mingi ya neno.
Par l'Esprit de Dieu,
Sasa ni roho ya Mungu
oui à quoi que
haiwezi kutuonesha ni nini au ni wapi, kama ile kunatokea vya kweli kwa roho ya Mungu, kama vya kweli ni roho ya Mungu kumukaji. Juu maandiko takatifu kunasema mazawadi inapashi. Pengine tusome mu 1 Corinthiens 12. Munayua sema she tunaamini sauti ya Mungu.
Nous croyons que les dons de l'Esprit
Tunaamini kusema zawadi ya Roho Mtakatifu inapashi kutumika, inapashi kuwa ya uwezo. Tuisome mu 1 Corinthiens 12 verset 4.
Diverses sortes de dons,
Kuku mazawadi ya mingi ya kwa chana chana ya neema,
un seul et même
lakini roho ni moya tu.
Diverses sortes de services, mais un seul
Kuku makazi ya mingi ya kwa chana chana, lakini Bwana ni moya tu.
Sorte
Kuna chana matendo, mutendeo ya mawezo inachana chana, lakini ni Mungu moya moya ule kunatenda mambo yote ndani ya bote.
Peu importe
Ikuye ni nani ule Mungu kunatumia, ikuye ni namna kani beko namutumia, ile roho moya moya
manière agit celui qui est
ikunatumikia ndani ya ule inabamba.
Qui agit dans l'individu qui est
Ule roho moya moya ekunatumika ndani ya ule nduku, njo roho moya moya ekunatumika ndani ya bote bale banapashi kupata mabaraka kupitia ule moya ule roho ekunatumikisha. Ni roho moya moya hakika njo ekunatumika yote ndani ya bote, Aina kusema ekunatumika mpaka ndani ya moya bule kunasemea ndani ya ule moya, lakini ekunafanya yote ndani ya bote. Kama njo vile pale hatutakuya na mambo na she benyewe au na bale banapashi kushikia kile roho ya Mungu kunaleta, kama ule
Qui doit être utilisé par Dieu.
Ule banapashi, kama ni mwanaume, kama ni mwanamke, banapashi kumutumikia kwa Mungu, ni roho ya Mungu njo kunamutumikia. Kumbi bote bale banapashi kupokelea nabo ni paka Roho Mtakatifu moya moya njo anapashi kubaongoza, batamwichika, bataipokea juu bote babarikiwe. Kisha banaandika tena verset 7. Sasa kwa kila mtu kuonekana kwa roho, roho iko na mubariki juu ya kujenga kanisa mzima. Banasema tena juu ya baraka ya kanisa mzima. Verset 8 sema hakika kwa mmoja banamkaburia sauti ya hekima, kwa mwingine sauti ya ufahamu, ni paka ile roho moya moya. Yote ile ni kazi ya roho moya moya. Sasa she tunapenda paifwashi tuiname she bote mbele ya kile roho ekunafanya, tufanye munamuna kushikwe kintu kile tukuna fabriquer, ikweni Bwana ye moya ekunatumika ndani ya bote, ekunaleta yote. Kia kwanza inafai mbele ule muntu Mungu ekunatumikia akwe mwene kutakaswa, juu roho ya Mungu ipate kutumika kusema pasho bya kufabriquer bya kimuntu, kuongezea hapo bya kimuntu. Sasa kama ule muntu ana mwene kutakaswa, kwa mfano kama tunasoma hapa sasa mu Mathieu 6, ni mfano ni kunaleta Mathieu 6, sema munapashi kwanza kuomba hivi. Balandika mwivi: Baba yetu liye mbingu, jina lako litakaswe, ufalme yako ije, mapenzi yako ifanike hapa pa dunia sawa kumbingu. Kisha ku verset 12 banandika mala moya:
Pardonne-nous nos offenses,
uturumie mankosa yetu mpaka vile na sheye tunesha kurumia bale balitukosea.
nous aussi Ne nous soumets pas à la tentation,
Usituingishe mu majaribu,
mais délivre-nous du mal. Le texte
ututoshe kububaya. Kiaramea banasema utuongoze tushanguke mu majaribu.
Verset 14 qui est aussi
Kisha verset 14 banaandika, nayo ni ya mafaa sana mpaka sai maverset ingine yote.
Au verset 15.
Na verset 15, verset 14.
Car si vous pardonnez aux hommes leurs
Juu kama mwe munarumia bantu mankosa yabo, baba yenu namwe atemirumia mankosa yenu. Sasa kama mwe amurumie yani mankosa, baba yenu namwe ashite mirumia mankosa yenu.
Il poursuit aussitôt
Anaendelesha tena verset 16, verset 16.
Ne prenez pas un air sombre.
Wakati yote kama muku nafunga chakula, mshifanye kumacho kwa buluma sawa vile ba hypocrite bajanja banafanyaka, njuu boneshe bantu bote kusema banafunga chakula. Niko nimionesha kweli kweli abatapataka malipo. Ikwe ni nani, ikwe ni wapi, ni nani ekunafanya nini, kama tukunapenda kushimama mbele ya bantu juu batuone, ikwe kufunga chakula, ikwe mu maombi, mimbo au mahubiri, juu batuone, ikwe ni nini,
Notre récompense est
hatuna na malipo, malipo yote napotea pale, hatuna na mafaa ya kushimama pa ile mambo. Sasa kama aba bantu nabo bengine nabo abaturipe mukushikia bile she tulisema, kama aba bantu nabo abaturipe munamuna ya kushikia bile tukunabonesha, bile bishitushangaishe. Inafai kuheshimia i usawa ya Mungu Kuichika Mungu atuingishe kutii hii usawa ya Mungu. Ule anapenda Mungu amutumikie, inafai mbele mwenyewe atangule kushuka mnyewe, aliweke chini ya neno mu mambo yote, aliweke mbele chini ya ongozi ya Mungu. Juu banasema pa kama aturumie bengine.
Parmi les croyants,
Hii ni mambo moya katikati ya baminifu ikunaonekana sanjo mujiji mubaya sana ya buchungu ya bubaya.
Par laquelle nous nous
Kupitia hii mujiji tukuna pomonana mukiroho, maisha yetu ya kiroho, juu kama tu yachomoka tu yakuwa muhuru mukila kintu, kama tuwaze tukunapenda paka kushitaki bengine.
Si tu viens à l'autel,
Banasema banesha na kusema kama unaenda kumazabau kupeleka masadaka yako kwa Mungu, sasa kule kumazabau unavumbula kusema nduku yako kuna mambo na weye, kumbi acha pale masadaka yako, wende mbele ukasikilizane na nduku yako, wende mbele ukasikilizane na frère wako. Sasa kama muntu anapenda Mungu aanze kumutumikia mukanisa, anavumbula kusema nduku yake njo kumambo na weye. Sasa unashikia boka bunakubamba, unashikia ile mambo inakushimama, kumbi byote bile utaendelesha kufanya haitakuwa baraka tena kwa muntu hata moya. Kama unaisha kuvumbula kusema pale unaanza kwenda kupeleka masadaka, unakuwa karibu ikwe kuhubiri au kufanya mambo kani, unavumbula kusema ule nduku fulani mambo na weye, kumbi ushikangale wewe unasema, "Oh Bwana, mimi napenda paka niendeleshe mbele kazi." Hapana kuendelesha bila utasema bitakuwa baraka. Huku unapenda uendelee munini, unapenda kwenda wapi? Bwana anashimama anasema, ushipite, ushendelee. Mimi naisha kusema sauti yangu. Kama unashikia sema nduku yako kuna mambo na weye, we unapenda paka sema nitambuke niendeleshe, we shimamisha, wende mbele kwa ule frère ule, ule nduku ule. Hii njo andiko yangu mimi nakupa we, njo mulango mimi nakufungulia we, njo bile mimi nakuonesha, njo njia mimi nakushontea. Pale utaona sasa okovu yangu, utafanya sasa onjo ya uwezo yangu. Njo njia ya Mungu wetu. Kama tunaanza kutumikia sauti ya Mungu mu mambo yote,
Serions aidés.
Pale tutapata msaada. Pale sasa mukanisa ya Bwana mutakuwa kintu hata kimoya kile tutaanza kufuata au kufurahia, itakuwa sasa ni furaha ya bya kweli. Kushikwe muntu hata moya hapa iko na waziaka kusema atufurahi yake wakati ile Mungu anaweza kutumikia muntu. Mbali na ile inekalaka na furaha munene sana ya upana, ya wazi, ya kweli, wakati Mungu anaweza kubariki kutumikia bantu hao bale.
Et nous remarquons que
Tukunavumbula kusema Ni roho ya Mungu ikunasema.
Dieu qui parle.
Juu kama ni roho ya Mungu ikunasema, tunaivunaka, utaivumbula musemeo, unashikia na bile binye bikunasema. Wakati Bwana Mungu wetu ekunasema katikati yetu, utaiona tu asema roho inaanza kulungula, inawaka juu nyene kuandika, nyene kuandika asema maroho yetu shilianza kuwaka moto wakati Bwana alianza kusumbulia na sheye. Maroho yetu yote ilikuwa yote moto. Njo ushuda ile Mungu anekalake kuna kaburia kila muntu, juu ni ye njo ekuna tenda, ekuna sema, ekuna jifunula. Munayua, milisha kuisema hapa.
Nous avons entendu frère
Wakati tulimushikiaka nduku Branham mara ya kwanza, kwetu ilikuwa mara ya kwanza, ilikuwa ni bya sasa kwetu yote. Byote bile tulikuwa tusha kushikiaka au kona, biliachana sana na ye. Pale tuliendaka kule na roho ikuwazi, juu tukaonje Mungu, Juu ya kumuonja Mungu.
Pour expérimenter Dieu.
Wakati huyu muntu Branham pala kama napanda kumimbali, kuroho yangu mulikuwa kintu kimoya, miliweza takuria. Ile yenyewe atmosphère ilikuwa mule, ilikuwa ya upole, ya kuyala na mapendo.
Hali yenyewe tu kama napanda tu kumimbali, utaona kusema utukufu, salama na baraka ya Mungu inashuka, inakuya. Tulishikia baévangéliste bengine, marideau balianza banafunga marideau, kisha banatangulia kusema sasa hapa muntu wa Mungu ye huyu sasa anatafuta kuonekana. Sasa ule muntu alianza kuonekana na mangungu ya mingi, kunenda ku micro, anabamba micro na mangungu, ekuna kimbia, anenda ingambo, anenda ingambo na mangungu ya mingi. Iliachana sana na ndugu Branham. Frère Branham asiweze kufanya mamangungu ya kulukaluka, ye alikuwa mnyenyekevu, muntu muloko, anashimama kumbele, anauliza bote, munamupenda Bwana Yesu? Oh, ilikuwa sawa mafuta ile bekune mimwangia, ikune tuvuia she bote. Tuliiwa kusema sasa Bwana eko hapa.
Très beau, nous ne savions rien.
Ilikuwa ni ya mzuri sana, hatukuyuwake kintu yulu yake. Kama kulikuwa muntu mmoja alituandikia akasema William Branham njo anapashi kusema sasa.
Cela aurait été presque autant.
Iliweza kuya pengine, lakini muroho mulikuwa muroho kintu kimoya kilitusukuma kwenda tukamwone, tukamushikie. Alianza, tulimuona alianza kuonesha bantu kule banatoka, ni mambo kani banangaika nayo, balisha kubaopérer mara ngapi. Alionesha muntu mmoja unatokea ku Berlin, mimi naona ile mji bibi yako kunyumba malari. Kisha alionesha mwingine anasema unatokea kwa Hamburg. Alianza kuonesha bantu kule banatokea. Atukuyuwake tutafanya nini na ile mambo yote, tutaipanga wapi? Lakini mwile wakati yote maroho yetu ilianza kulungula, kuwaka, juu tuliwaka kusema Mungu alikuwa mwile mambo. Mi naweza kuisema ile njo utukufu ya Mungu. Hakuna ya kwakata shiku hata moya mili shakiaka, mili kwaka na doute pa bile bilianza kufanika. Hata mara moya, saa moya milishakia bile bilianza kufanika. Niko naonesha bale beko naweka shaka kubile Mungu kunafanya, ni mzuri banze mbele, mine bapa conseil moya, banze kushakia mbele, barishakie bo benyewe njuu bafike ko shiku moya bamini ya kwamba ni Mungu kunatenda kwa neema. Sasa kuisema, kuitakatisha mzuri, njo paka vile kwa kila mtoto wa Mungu wote binekalaka. Hatukuya hapa juu batushikie au batone. Tukunakuya hapa na boka na kutetemeka muwepo ya Mungu. Tukunasema, Bwana, tumia ule unapenda, bamba banduku yangu, bamba badada yangu, ubabariki na uriti ya neema yako, ubabariki na utajiri ya neema yako. Sasa haina pa ijo tulipenda kusema, tukunapenda kusema mambo pengine ile inesha kujamia bengine aba be katikati yetu. Tunayua sema mu Matendo ya Mitume ni bene kuandika sema bantu bari guswa sana na mahubiri na mambo ile ilifika, baribeba bitabu byabo byote bya magie, bya buchawi, byote bile balikuwa nabyo, baribichoma juu bakwe uhuru, bachome kilalo yote ile shetani anaweza kuanza kutambukia kuingia moyabo maisha. Mara mingi ni mabintu bile shetani ya analeta biko muyetu manyumba. Ni shetani njo alileta bile bintu biko muyetu manyumba. Mule pale shetani sasa anaweza kuanza kutambukia njo kuingia. Ikunenikumbusha mwanzo ku Krefeld, kunapita miaka 15, pale tulikuwaka ku saa moya ya maombi kwa banduku, jamaa ya nduku na dada Bork, mwenye ilikuwa ni mubalabala Araza, ni kusema kubazazi ya nduku yetu Bork. Kulikuwa ufunulo moya ilisema kuku kitabu kimoya kia tombola mu nyumba ya muntu moya. Ibi bintu bya mashetani ya hivi Dada yetu alisema munyumba yetu hamuna kintu, lakini mufunulo balisema ile mambo, banasema kama ile kitabu amu ya kitosha munyumba, mi shitabariki, shitabarikiaka hata siku moya. Dada alishangaa sana ile mambo, alienda kutafutisha, balivumbula kusema muntu moya alifikaka, alikuwa kumulango, alibaujishaka kitabu kimoya, abakuyue hii kitabu ni cha nini, balikuwa bayakisoma, abakukisome. Sasa dada pale dada yetu Borg, aina nduku Borg, mama yake ya nduku Borg, alienda kubeba kile kitabu, anasema shia wazaka pa mambo hata moya juu ya hiki kitabu pale balisema ili. Sasa ile Mungu kunasema, Mungu anatobola inakalaka na bya kweli, na tulikibeba tulienda kukichoma. Ni nani alikuwaka pale tulifanya kile mambo? Kwa banduku Borg, ku banduku 6 bien 7, na nduku Luka alikuwa kapo pale. Sasa ushindi ya Mungu ilionekana pale mu uwezo ya nguvu kabisa. Kisha she kuchoma ile kitabu, unaweza kusema, oh, mi shibichike. Njo vile shetani ashitakulizaka eske unebiaminia au hapana. Hapana kusema mimi siamini bile bintu. Yeye anasema kama mko na kintu kile ye njo alileta muyako nyumba, pale peko na sauti yake Mungu. Ye, peko kile ye alisema, ye shetani, pale shetani eko na droit, eko na halali yote. Tunaweza kuigeuza mnamna ingine. Tusema kama sauti ya Mungu nayo njo ile kunayo muyako nyumba, muyako roho, pale napo Mungu naye kuna halali yake na droit yake yote. Sasa pale mwile nyumba mote muko kintu kile shetani alileta, ye kinatokea kwake. Wewe unaweza kusema, oh, hiyo ni kitabu tu, inaweza kuwa sasa ni kintu. Wewe ku bantu ba kidini sana, beko nasema, mimi niko na kitabu kya saba, kitabu kya six kya Moïse. Wewe ni kitabu tu. Abiwezekani. Tunapashi kuvumbula bintu kani shetani kunaingilia, anatambukia juu sasa atukamate, atufanye mbaya, atuingililie, atuharibu. Tunapashi kuachana na bile bintu, pasho kushituka kintu hata kimwa bei yabyo au nini. Mu Bible bali calculer bei ya bile bitabu. Ni nani anayo pale banesha kuandika Matendo ya Mitume? Ilikuwa ni makuta ya mingi sana na ya zaidi. Ilikuwa ni makuta ya mingi sana kama balisema baujishe pale balichanga ile bitabu yote ile balienda kuchoma, kama baliweza kuchanga bei ya ile bitabu. Sasa niko nimeonyesha bei ile Mungu alikaburia aba bantu, ile bei balipata kwa Mungu kisha kuchoma bitabu, hawezi kuilinganisha na ile bei Mungu alibapa. Haiwezi kulinganisha na ile bei ile balichoma bintu ya mamo. Kumbi tunapashi kwenda mbali kwa tengana na byote bile abitoke kwa Mungu, byote bile Mungu ashikulete, tunapashi kuachana nabyo, bile byote biko muyetu manyumba. Ni bantu beko natafuta, oh, ni kumbi ni fashi kani abiendeke, mais abapate kumbi shetani anaisha kuingishaka kintu muyabo nyumba. Bengine banawazia, oh, pengine abanyombe mi sana, pengine abakunipakale mafuta ya kuenea. Hapana. Ndugu Branham anasema kama démon, kibanda, shetani eko na droit yulu yako, hata tunakumwangia bidon mujima ya mafuta, kukombea kufika na sauti yetu yote inetufunga, démon atabakia paka pale, asha paka kubamba. Ni paka mbele unatosha kia shetani kile kiko munyumba, kile shetani pale kunatambukia, eko na kubamba weye. Pale sasa njo ushindi ya Mungu inaweza kuonekana. Kumbi basi, kama tunatafuta kuangalia ni bintu
Sous cet angle, accompli à Golgotha,
bile ku Golgota barisha kuitimiza.
Désarmé,
Ma uwezo yote ya shetani baliivula, balinyang'anya masila yote, balibafunga yote. Mungu alibawina kupitia Kristu uwezo yote ya giza.
Kushikwe muntu hapa katikati yetu anze kusema uwezo wa shetani kuya munene sana. Uwezo wa shetani haina munene sana. She mambo yetu ni uwezo ya Mungu, njo kuna uwezo iliwina uwezo yote ya shetani. Sasa kama kuku bintu bile kupitia shetani, bile bintu shetani kunatambukia juu binatokea kwake, shetani kunatambukia pale njo kutubamba. Bile bintu binaweza kufuatana, binafuatana sana bamufu. Kama bantu bekunetonesha mambo ikunafika mu manyumba, ukunajiuliza sasa, kumbi ni mambo kani? Unajiuliza ni mambo kani? Kumbi ni nini? Tunapashi kujichunguza mbele ya uso ya Mungu njua kuona eske shetani eku tena na droit yulu yetu munamna fulani au namna fulani njuu ya kintu kile she benyewe tulingisha munyumba. Tunayua kusema Yesu Kristo alisha kutukombola, tunesha kuya mali yake ya kipekee. Mi wote nishakuwa wake. Sasa tunapashi kukata kilalo kya mwisho juu kishituletee mambo. Juu kama kintu kinatokea kwake, kinatokea kwa shetani, tukivumbule, tukibambe mpaka pale, tuseme shetani eku natafuta kuingia sasa munyumba, eku natafuta kupitia bibintu aingie munyumba. Haina nduku, haina dada, ni shetani eku natafuta sasa kuleta mambo munyumba pale. Sasa hatutashitaki dada au nduku, lakini tutasema tu, ondoka shetani, shina na kya kufanya na wei. Bwana Yesu ashikumwoneshake Petro asema, mbali na mie Petro, alimwoneshaka mala mwa shetani. Bwana aliwaka kufanya achanisho katikati ya Pierre, donc Petro, na kile shetani analeta, masauti ile Mungu anamupa Pierre. Kama unaonesha leo nduku moya asema, mbali na mie shetani, ondoka hapa shetani. Oh, nduku atashirika sana na pale atafika mpaka na pale atakufuaka. Lakini Pierre ashikwake vile wa kushirika. Pierre alishikiaka sauti ya Bwana sema, unifuate. Kama tuku banafunzi ba bya kweli ba Yesu Kristo, hatutaanza kukwala, hatutaanza kushirika, ikuwe ni nini ile banetonesha, tutamshukuru Mungu, tutaipokea. Njo mwile namuna tutapata msaada. Pierre alivumbulaka kisha alianza kuliona paka na nguvu, alisema, Bwana, kama bote banakwacha, mi shitakuacha. Bwana alimwoneshaka Pierre mbele ya nkuku aimbe mala ya kwanza, wewe utanikatala mala tatu. Ilikuwa ni nini? Bwana Yesu aliruhusu na ta muntu wa vile ule alikuwa na mania ya mzuri, ule alianza kuliona eko na nguvu ndani yake, avumbule kusema, Bwana, pasho uwezo yako, biote, mawazo yote haiwezi kuendeka, lakini na nguvu yako na uwezo yako minaweza yote kufanya. Paul aliweza kusema hivi, kisha sema, minaweza yote kupitia kwa ule ananipaka nguvu, na ule ananipaka nguvu ni Kristo. Banduku na badada, Bwana Yesu alikuya njuu ya kusaidia bale banesha kuchoka, bale banesha kulemewa, beko na bya bujito. Alisema sema, bajima abahitaji munganga, ni bagonjwa njo banahitaji munganga. Na hii asubuhi kushikwe muntu aanze kuliangalia ye moya, lakini au bile kunashikia, kama niliona kusema ku kintu minesha kubadilika, au kuku mambo moya hivi ikunenyangaisha, ushangaiche ile mambo. Kuya kumbi na bidii, wende kwa Bwana, usema, Bwana, nye huyu, mishende ku banduku, minakuya kwako. Wakati minenda kwa nduku, ni kwako niko nakuya.
Wakati nduku atanyekea mikono, ni wewe utanisaidia, we Mungu. Ni mikono yako sasa njo yo njo baneniwekea. Shi hatuwezi kusaidia muntu, lakini tunaweza kuamini pamoja na mweye, tunakuwa mkimoya, tunawekwa mkimoya, tukwe bawili au batatu au shebote, tunaomba kusema, tunayua kusema Bwana alifanya malako kusema yanaweza kutusaidia, kisha tetusaidia shebote juu fwashi bawili au batatu banakusanika ye kwapo. Sauti mwa milipenda kusoma iko mu Deutéronome, Kumbukumbu la Torati, Deutéronome 18 verset 9.
Deutéronome 18, verset 9.
Deutéronome 18 9.
Entrer dans le pays que l'Éternel ton Dieu te
Wakati utaingia mu inchi ile wa milele Mungu wako atakupa, ushibebe na wezo ya kufuatilisha machafuko ile ya mataifa ile iko nekala mule. Kushikwe muntu hata moya katikati yenu ule kunabeba mtoto yake kunamutambusha mtoto yake mwanaume au mwanamke ekunamutambusha mumoto sawa sadaka, au ekunenda kubafumu au ekunenda kubantu bakuonesha mambo itakuyaka matabiri au ekunafanya mamiujiza au kuvuta maro au kuita maro ya bakufwa au ekunenda kuita maro ya ekunafanya kichawi au kusumbulisha bakufwa. Juu muntu wote ule ekunafanya hii mambo ni machafuko kwa wa milele. Kama tunaangalia maandiko ingine inasema badui yako banengia mkanisa, lakini wakati sasa hiyo inafika baritoka bote juu bile balifanya bane bitobolea peupe mpaka vile Bwana wetu alifanyaka wakati aliingia mkanisa, alifyakia hekalu, alipindula mameza, alipika na bengine, kisha alisema niene kuandika, nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi. Sasa mwe munaifanya inakuwa fwashi ya bamwishi.
La compréhension que Dieu nous a donnée
Hii mshikililio hii Mungu alitukaburia juu ya mamambo iko nafika sasa mufalme ya Mungu, ni kusema
les derniers temps,
mumu wakati ya mwisho biote biote bilipashi kulurishwa na Mungu abipange biote musawa. Sasa kuluria pai mambo juu ya kufika kumwisho. Juu ya nini Bwana Yesu alisema bote bale shetani alianza kuangaisha balianza kwenda kwake?
Les opprimés,
Ilikuwa ni bale balikuwa banesha kusongwa, bale banesha kulekea, banesha kupotesha matumaini, bantu bale beku muzuni. Kama tunaifikiri mzuri,
ces personnes que le Seigneur s'est
ni kwa bantu ba vile njo bale Bwana alitembelelea, njo bale alifuata munamuna ya kipekee na mapendo yake yote na neema yake yote, alianza kubangaikia sasa.
Il a sévèrement réprimé
Alianza kukemea nguvu sana bandishi, lakini alipenda batenda zambi, alitunza bagonjwa, alifungula bale balikuwa na mampepo, alisaidia.
Et nous lisons qu'il a parcouru
Tuko nasoma kusema alianza kutembea mkini mzima, kufanya vizuri, kusaidia fashi yote ile alianza kupita.
Je veux dire que
Mina tafuta ni kusema hatupashi kuwa na haya,
venir au Seigneur
lakini tunapashi kwenda kwa Bwana.
Peut arriver
Inaweza kufika bantu abakufanye kintu bo benyewe,
que le péché des pères
ni zambi ya bazazi yabo yo njo ine babamba inabamba na kizazi kya tatu na kya ine. Bo abayua se ni zambi ya bazazi bo banangaika, banenda huku banenda huku, abayua sema shetani Ni shetani njo kunatafuta ababambe, abatawale mu manamna ya kuachana ile yeye anapenda. Hii asubuhi ile mambo sasa itaisha. Hii asubuhi hii mambo yote itaisha. Hii asubuhi tunapenda tushimame na imani yenye kuenea pa bulongo ya ushindi ya Golgota, tuseme: Bwana, kama ni sheye njo benye ile tunaletesha hii mambo, au ni bankambo yetu njo balituletea hii michoko yote hii. Niene kuandika kusema
Que notre condamnation
sema hukumu yetu ilimwangukia ye, mankosa yetu alilitwikayo, balimupika, balimuua njuu ya mazambi yetu na mankosa yetu. Leo tukunatoka huru njuu tupate salama, tutoke huru hapa, tuonje huru, tushone mpaka ngambo moya, tone na ngambo ingine. Itetusaidia nini kusema Mungu
condamne le péché des pères?
Ekuna hukumu manzambi ya bazazi, ya bababa. Haina nzambi yoyote, ni manzambi yote ile ilifanyika, ni shetani alikusukuma unaifanya. Njo ile Mungu anapikiaka na batoto na bankana kizazi kya tatu na kya ine.
Sur les enfants.
Ekunapika yo batoto bankana batatu na baine, kizazi kya tatu na kya ine. Munayua kusema Mungu anasema manzambi ya bababa Mungu ekunapikia yo bankana. Haina leo kama huyu analanda mwingine, haina mambo ya vile, haina mambo ile, haina ile nzambi ya vile, lakini ni nzambi ile, ile nzambi iko machafuko mbele ya Mungu. Nzambi ile bantu banenda kuliweka chini ya kiwanza ya shetani. Ile shetani ye mwenyewe anebasupuria ile nzambi, ye njo anebapa ile nzambi kufanya. Njo manzambi ya vile, ni ile nzambi ya vile njo ile Mungu ekunapikia bankana batoto kizazi kya tatu na kya ine. Hatuna mafaa kutafutisha sasa kufanya ma recherche kusema baba yangu alikuwa kaje, ou bien nkambo yangu alikuwa kaje, ou bien nkambo ya nkambo yangu alikuwa kaje. Hapana, lakini kuya sûr kusema kubeba hii mambo pa milomo yetu na roho yetu yote, kwenda nayo kwa Mungu, kusema: Mungu we ulisha kututosha kugiza, unetuingisha kunuru, unaisha kutosha laana ile tulikuwa nayo, ulisha kutubariki. Sasa halali yote ile shetani alikuwa nayo, haikuye hata ni njuu ya nkosa yangu au njuu ya nkosa ya bengine, yote ile halali unaisha kumunyang'anyayo. Mina shakuya sasa wa Yesu, mina shakuwa wa Bwana Yesu, mi wote njuu ya hii wakati yote na milele yote. Sasa pale pale mambo ya sasa itafika, adui ni kusema unamtondola, anabakia peupe na biote bile alianza kufanya pa msalaba ya Golgota, ma uwezo yote ya shetani balitanjika peupe ku msalaba ya Golgota. Na she tunapashi kutobola biote bya shetani, biote kubitoa peupe, juu biote bitoke peupe, juu shetani ashikuwe na cha kufanya hata kimoya, ashikuye hata na droit moya, alale hata kyake hata kimoya. Lakini she bote sasa tukuye muyote bakutii mu Bwana.
A donné à Moïse.
Hapa wa milele Mungu anamwonesha Musa hii maagizo, sema kushikuwe muntu hata moya afuatirishe hii machafuko nejitoa kubuchawi au binapatikanaka sana mubantu kubatoto yabo. Ushiwazia sema inawezekana. Bengine beko naona mambo moya bya hivi bikunafikia ule, binafikia ule, benashindwa kubisema. Sasa beko nawaza kubingine, abawazie pa ile mambo, banawaza sema mambo fulani itafika.
Croiser leur chemin.
Bengine beko naritwika tu bya kuritwika juu pushi anatambuka njia, déjà unaanza déjà kuweka hapo mambo, kusema, "Oh non, baneniloka, ni mambo itafika." Kuma mambo ya mingi katikati ya bantu, ikuye imbwa anatambuka njia, ou bien pushi anatambuka njia, we inakushi kunini?
Wewe hauwezi kumbamba. Ni nini? Ni mambo kani? Kama unaanza kutetemeka mbele ya vyote. Sasa kama wakati bantu banaanza kuwaza mamambo pa ile mamambo ya vile, njo pale shetani anapata pa kuingilia, anakuingilia, anakuingilia déjà, na mambo ya kigeni inakufikia kufuatana na bile wewe uliamini, vile ulianza kuongopa. Job eko nasema déjà, asema kile milianza kuongopa Njo kinenibamba, njo kine kinenifikia.
est arrivé sur moi. C'est arrivé. Pourquoi?
Yo inenifikia ni njuu ya nini? Juu muboka mule Mungu anamo.
Et ni l'amour de Dieu.
Amuna na mapendo yenye ya Mungu ainamo. Muboka muku shetani mwene kuikala mule. Muwakati mule boka bunakubamba, unaanza kutetemeka, unaanza kushituka bintu, shetani sasa anakukabria mawazo mwa fulani.
Et nous,
Sasa anakutetemesha, anakuzakarisha, unaanza kuzakala. Sasa ile boka ile na accident inafika na mambo mwa bya mingi mingi bya kigeni binakufikia, ni njuu ya nini? Juu uliamini kya bongo kile kile kilikufikia, na shetani mawazo yako anaingilia mo, anakupa bya sasa bya vile haifai bitufikie. Sha tuna bantu bale beko naleta malama, beko naleta maana kumalama ile kunafika, hata kama barisema hii njo malama itashindikisha bale batanyamini, mimi naamini. Haina malama ya kusema imbwa na nyama anatambuka njia, ni malama ya kusema utekea bagonjwa mikono na bagonjwa batatunzwa. Njo malama mamiujiza ile shi balitulaka, ile inatokea kwa Roho Mtakatifu, ikunaonekana mkanisa juu ya baraka na juu ya wokovu. Haina, lakini haina hii malama hii ya mudunia hii, hii bibi haina kusema atupende kuisema na michezo, lakini tuko natafuta kumionyesha vya kweli. Tushanze kushituka hivi bintu byote shetani kunafanya, lakini bile shi tushituke bile Mungu alifanya ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Pale boka butageuka bunakuya heshima ya Mungu, na pale sasa Roho Mtakatifu atatufundisha. Mi nayua kusema pengine ule, pengine ule beko na mamambo bile abawezi bo benyewe kugérer. Sasa leo Mungu anapenda kutupa mapumziko juu ya nafsi yetu, juu banashindwa kutoka mwile mambo beko nayo. Mungu anapenda kututosha miziko, anapenda kutushusha vya bujito. Mungu anapenda tukwe huru muyote, juu tufurahi sasa ndani yake, na ye moya anze kutupa sasa ufunulo ya neno ya Roho, yanze sasa kutukamata, kutuingia, kutufika juu Roho Mtakatifu sasa itushukie she bote. Tunayua kusema Bwana alifanya malako, alitukabulia malako, na ile malako ayo naiheshimia, ekuna kesha yulu yao. Leo ikuye kama ni moya bule au kama ni bakiloko bule, Mungu anayua ni banani. Biblia nasema kama memba moya iko nateswa, ni mwili yote ya Bwana iko nateswa. She tunaisha kuwa bamemba ya mwili moya sasa, na Kristu ye njo kichwa. Tunapenda ye sasa aoneshe ushindi yake mutele yote ndani ya bote. Eske leo tunapenda kuomba Mungu, kuomba neema ya Mungu, uwezo ya Mungu? Tushifanye kintu hata kimoya mukutokuamini au na shaka. Tuliweke sasa juu na shaka tuteliweka chini ya shetani. Ndugu Branham alisemaka nini? Asema mpaka vile hakika imani inafukushaka malari, njo mpaka vile kutokuamini nako kunakokotaka malari muyako maisha. Njo kwa maana Bwana Yesu alisemaka, wende usifanye tena zambi. Na ndugu Branham alisema hivi,
Ce mot-là, ne pèche plus,
ile kusema usifanye tena zambi, maana yayo ni kusema usikuwe tena na shaka, usidute tena ya kile mimi naisha kukufanishia, usidute kile mimi naisha kukupa, usikuwe na shaka.
Kama unadouter, ile malari itarudia tena, ile mambo itakurudia tena. Kama leo tunaweza kushikia yako ile Mungu alishakutufanishia,
Pas douter.
Hatuwezi kuwa na shaka, hatuwezi kuwa na doute, haiwezekani.
S'est montré
Njuu Mungu alisha kujionyesha na uwezo yake ndani yetu. Kuku bintu bitatu bile tunapashi kuchunga mwa akili yetu: uwezo ya damu, uwezo ya damu ya upatanisho, uwezo ya neno, uwezo ya roho.
Si ces trois choses,
Kama hivi bintu tatu, neno, damu na roho ya Yesu,
sont louées,
tunabishifu na furaha kabisa muyangu roho, pale mambo yote itachanger. Yote nayo tunapashi kuifanya muimani, hapana mukutokuamini, hapana tuku na hésiter, lakini na hakikisho yote
joie totale,
na furaha yote nekwene, hapana na doute, lakini tunaifanya na furaha. Yesu Kristo asitakufa tena hapa sasa, aneshaka kufwa, ashite nikombola hapa sasa, aneshaka kunikombola, ashitalipa bei hapa sasa, aneshaka kulipa bei yote, tunesha kwa mali yake. Njo kwa maana tunaweza kufurahi ndani ya Bwana Mungu wetu. Jua nini Paul kunanjika anasema furaha ndani ya Bwana njo nguvu yangu. Ikwe nini iliweza kufika muyanu maisha au maisha mjamaa yenu au maisha ile bankambo yenu balifanyaka, lakini leo sasa mwangalie Yesu tu. Njo ile tulishikia mwile mahubiri tulitafsiri. Mutupe macho yenu kwa Yesu, mutazame Yesu, mutoshe macho yenu pa bintu bingine byote, mutazame Yesu. Niye njo kunaanza imani na ye kunaikamilisha. Ye atafanya bintu vyote mzuri. Ni kama bantu bekunaomba mushaka, bekunaomba mukutokuamini, njo unaomba sana, unakawia sana, na njo mambo inapita, njo na mateso inapita, kisha unaalamuka, unajichukia we moya, aone na mafaa yenyewe ya kuishi na bengine aubonemo. Ile hali haifai kubakirie paka vile. Leo twende sasa kwa Bwana, sawa bale banachoka, banalemewa, sasa baseme: Bwana, mina kwa kulitula hapa na biote bile bikuninyangaishaka, unipokelee sawa mali yako, mikono yako ya milele inibambe sasa, inikamate, ininyangule, inibebe, inipape, mpaka vile tulisoma musauti ya Mungu. Mwambaji mwe kunaimba kufuatana na neno ya Deuteronome, mule banaandika kusema alipapa batoto yake sawa ntai, alibapapa pa mabawa yake. Banduku na badada, atuseme baminifu bo abekalake na mateso mudunia bapitaki. Tunayua tukunasema baminifu banayua kule banendaka na bya nguvu bile bikune bafikia. Atusema sema bo bapitaki mba nguvu, atusema sema bale banaamini bo bakalake na mambo hata moya, lakini she tukunasema baaminifu bo banayua kule banendaka na bya nguvu bile bikune bafikia na mamambo ile kune bafikia, banayua njia bekunenda kwa Bwana, banamonesha, kisha banatoka kuna furaha, banaendelesha safari yabo mfuraha. Sasa tushikililie mo ya asubuhi kusema uwezo yote ya shetani banesha kuiharibu yote, banesha kuikanyanga yote. Anaweza kulia kunguruma sawa simba wa makari. Sauti inasema asema nesha ni nani aliwina? Ni simba wa kabila ya Yuda jo aliwina. Huyu mwingine naye anapenda kuonekana sawa simba, naye eko natafuta kupepeta, lakini she tuku mu mikono ya ule aliwina, tuku mu mikono ya ule Hakuna ule anaweza kututosha mikono yake. Tuko mu mikono ya ule balimupa uwezo yote mumbingu na pa dunia. Maandiko takatifu inasema mwana wa muntu alikuya, mwana wa Mungu alikuya juu ya kupomona, kuharibu matendo yote ya shetani. Ni kuyaribu na muyetu maisha na muyangu, kuharibu matendo yote ya shetani. She tunapenda ni kazi ya Mungu muyetu maisha iendelee, tukuye baraka njuu ya bengine.
Nous avons eu ici lundi et mardi
Tulikuya hapa na mkaji mwa na mkaji mbili na masaa ya maombi ya kipekee njuu ya babiana na kujitoa mpaka vile tulionja mbele ya Mungu. Sasa leo minawazia leo bote bale banapenda kwa Bwana bakuye kwa Bwana,
et nous consacrer à nouveau
tujitowe tena kwake tena, kumuonesha kusema byote bile bilituzuru, bikunetwangaisha, bitu binetujama mu maisha, bile tunashindwa kutosha, tumuoneshe waziwazi ikwe nini au nini ili ni jama mu yangu maisha. Sasa hapa neema yako yo hii inakui inenishukia. Sasa bile bya zamani byote habiwezi tena kubakia mu yangu maisha. Bwana wetu alifanya byote mzuri na alisha kutusaidia she bote kwa neema. Mi napenda hata kama kumwanzo maombi inekalaka saa inaanza na baridi,
est un peu hésitante.
Inekalaka sawa na baridi, lakini tukuna tubu pa mambo fulani au mambo fulani, una shaka pa ile mambo, lakini kule kutubu na kukiri kumwisho kumalizike na furaha na salama. Wakati ya komba hii kumwisho yayo ikwe sasa kushukuru, kutukuza Mungu juu hapa tunaonja ushindi ya Mungu wetu.
Et là,
Na pale sasa peku ile ushindi utaishikia, sema ushindi ya Mungu yo ile utaishikia nambari. Ushindi ya Mungu wetu inapashi kuonekana leo ndani yetu shebote kwa neema
la puissance de Dieu.
Na uwezo ya Mungu. Eske munaamini ya kwamba ile yote inawezekana? Hakika inawezekana.
Été le cas pour tous.
Pengine bote abayafikaka hapo, lakini muvumilie, tukunatafuta hapa kushikwe muntu hata moya avurukwe. Tunapenda, atupende kukwe muntu hata moya
Et délaissé.
Abakie kumpembeni. Mungu anapenda bote abasaidie, atusaidie she bote. Tunapenda kufanya sawa taifa ya Israeli, mpaka vile Yoshua alifanyaka ile makabila mbili na kipande ilisaidia hii makabila ingine yote ingine na yo ipate na yo fwashi ile balibalakaka bulongo ya malako,
Jusqu'à ce qu'elles aussi
na bo bapate na bo fwashi yabo mu bulongo ya malako. Na shei tombeane bamoja na bengine na tombe bamoya na bengine, shi bote tuingie she bote mu uhuru, she bote tukwe uhuru, she bote tupate usama, she bote tupate tukwe uhuru muyote, tupate kusema hata kama mingurume inalia je, hata mvule na pepo ya nguvu ikapupulu ya je inapika, mi naangalia yulu, mi nasema we Mungu ulinisaidia, ulinyolosha mkono yako, ulinipa ushindi yako kwa neema. Haleluya kwa Bwana Mungu wetu ule atajionesha wa uwezo ndani yetu shebote. Amina. Tushimame.
Tel que je suis,
Mpaka hivi niko,
ainsi ça doit être.
Njo vile binapashi kubakia, haina nguvu yangu,
La tienne.
Lakini nguvu yako, damu yako ikuna niosha
Me lave pur,
safi kuzambi yote.
Agneau de Dieu,
O kondoo wa Mungu, minakuya
je viens, je viens.
Nye huyu.
Oh mon Dieu,
O Mungu wangu,
Dieu est saint et sa sainteté
Mungu ni mtakatifu na butakatifu yake bobu bunatushukia hapa sasa, Bobu bunetushukia hapa sasa, butakatifu, butakatifu ya Mungu bobu bona kwa kuikala yulu yetu. Tumutazame Bwana.
Je ne veux pas traduire, c'est dans une langue étrangère.
Mishitatafsiri, ni kusema mulugha, bengo nasema mulugha. Oh, sasa unabii moya inasema kwa ndugu Rusi, shini mimi nemisumburisha, shini mimi natokea kumisumburisha, shini mie mine mionesha maagizo yangu, munashikia, nikunasumburisha taifa yangu tangia mwanzo, mishi yabadilikaka. Na leo, na leo masiku yenu, mwi wakati yenu, mine misumburisha kwa neno langu, kwa neno langu, kwa roho yangu,
Tout ce que j'ai dit.
Kwa yote hii mine mionesha. Juu ya nini amushikia, amuteke mashikio kukile niko namionesha? Juu ya nini Mungu natupa hii mamambo yote hii?
Toutes ces choses,
Mutupe biote bya kigeni biku ndani yenu, mulivule mubyote, mulikuwe mulijile ku madhabahu yangu juu nipate kumisafisha na kumitakasa. Wakati yote kutakuya levain ya zamani na ile pâte ya kuchanga, miye misitaweza kufanya kintu hata kimoya. Ikunenishimamisha. Kama muteke mashikio kukile miku nasema ku sauti yangu, ku maagizo yangu, hamutaokolewa.
Je ne savais pas qui ni ce que nous